Praise God, church.
Amen.
Hebu tusimame tumpe huyu Yesu shangwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Let's rejoice for God. Give us our God a shout of rejoicing.
Shekenalibabo.
Because we have the testimony in our lives. We have a testimony in our lives. Hallelujah.
Hallelujah.
God has done something in our lives. That's why we are here to say thank you. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Hey, hey. Jesus, we worship your name, King of glory.
Oh, lo, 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 lo.
Shataraboriba zeketerebayanda.
Jehovah.
We honor your name, Jesus.
Hey, hey.
We
Mm.
Alpha na Omega
Hey, Jesus, we worship you.
na kutolea wewe. Pokea sifa Bwana wangu wewe.
Kila siku na kila saa, umwaminifu kweli.
Embeleza. Oh, asante Baba Baba.
Kila siku na kila saa, umwaminifu kweli.
Kila saa Bwana mwaminifu
Kila siku,
kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana,
yeah, kila saa, umwaminifu kila siku, kila siku na kila saa, umwaminifu.
kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Wewe mwaminifu Bwana,
Hallelujah. Kunia Yesu moko.
Naomba mkapokee kiti, naomba mkaweze kuketi.
kila siku, kila saa,
Namukulia mwikale nthi.
mwaminifu ni wewe Bwana.
I thank God this morning.
Nitungia Ngai muvea kiokoni cha umuthi.
My name's Winfriend. I thank God I'm saved.
Isito yake ni Wini, nimutungia Ngai muvea.
You can call me Testimony Power.
Kaumwite.
Ushuhuda ulio na nguvu. Hallelujah.
Amen.
Today message, we are going to speak about mercy. Before we speak about God's mercy, let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, we want to thank you this morning. We surrender our lives to you, God, because you are our Savior, my Father. God, may you speak to your people this morning. They have come expectant, my Father, to receive from you, God. We thank you, Lord, and we honor your name in Jesus' mighty name. Amen. We want to speak about mercy.
Twendoneni ya Matei.
What is mercy, first thing?
Matei ni mao.
It's a compassion or forgiveness shown towards someone whom it is within one's power to punish. Hallelujah.
Amen.
It is an emotional and active caring for those unable to care for themselves. Kuna wale watu hawajiwezi, unawaonyesha huruma. That is what is mercy. Unaangalia mtu hivi unamsaidia. That is mercy umemwonyesha. Hallelujah.
Amen.
It is kindness extended beyond a concern of worthiness, justice or compensation. Hallelujah.
Amen.
Wacha tusome maandiko katika kitabu ya Psalms 103 verse 8. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko hai siku ya leo, mtukuze Mungu. Sema amen. At least nipatie amen.
Amen. Amen.
The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema Mungu yeye ni Mungu mwenye huruma, hana hasira ya haraka na ni mwenye upendo. Hallelujah.
Amen.
The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. Hallelujah.
Amen.
Unajua watu wengi baraka zao zinazuiliwa kwa ajili ya kubeba hasira katika mioyo yao. Na kuombea Mungu leo akupe kuachilia. Hallelujah.
Amen.
Don't keep on holding the past life.
Because when you keep holding whatever has passed, you are just holding your blessing. Just forgive and let God concentrate and let God move your life. Hallelujah.
Amen.
Don't keep on remembering what has passed. Kama Mungu yeye mwenyewe alituona tukiwa wenye dhambi na akatuokoa, na mpaka wale wanatuhurumia na akumbuki tuliowafanya, why can't we just forget and forgive? Hallelujah.
Amen.
Why can't you just forgive and forget and be of slow of hunger? Tusiwe na hasira. Hallelujah.
Amen.
Tuende Ephesians chapter 2 verse 4. Ephesians chapter 2 verse 4. Hallelujah. But because of his great love for us, God who is rich in mercy. Hallelujah.
Mercy.
God is rich
In mercy.
In mercy.
In mercy. God is rich in Yeye ni mwingi wa rehema.
In mercy.
Hallelujah.
Amen.
Anasema yeye ni mwingi wa rehema.
Oh yes.
Joel. Maandiko inasema God is rich in his mercy.
Ngai ni uswite ni wendo.
Hallelujah.
Amen.
And because his great love for us, and God is rich in love, in mercy, why can't we just trust in God?
Yes.
Because whatever we want to ask, God is going to do in our lives. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is rich in mercy.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kikamba ni ngumu kutranslate. Nitaenda tu upesi upesi because I have a very big testimony I'm going to give you people, because I want God to minister and to give you faith. I want us to read in the book of Luke 6:36. Because we are talking about mercy, we are going to read the chapter talks about mercy. Ndio unapokaa hivi ujue what God wants us to be. Anataka ukuwe na mercy kwa sababu gani? Luke 6:36. Be merciful just as your Father is merciful. Hallelujah.
Amen.
The Bible tells us God is so merciful. And the Bible reminds us to be merciful because our Father God is merciful. Hallelujah.
Amen.
Why can't you be merciful to others? Because God has shown us mercy. Why can't you be merciful to others? Because God has shown us mercy. Hallelujah.
Amen.
This message was brought for us to be merciful. Hallelujah.
Amen.
Unajua watu wengine wanakaanga mpaka inafika wakati kipindi wamefika mwisho ndio wanataka wahurumiwe. Lakini wao walipobarikiwa na Mungu wakakuwa na kiburi. Touch your neighbor and tell her or him, don't be proud of things of this world.
Don't be proud of the things of this world.
Because Mungu ndiye anayepeana na Mungu ndiye anayechukua. Hallelujah.
Amen.
Acha tusome Titus 3:4. Hallelujah. But when the kindness and love of God our Savior appeared, next, 5 to 6. He saved us, not because of righteousness things we had done, but because of his mercy. Hallelujah. He saved us because of his He saved us through his
mercy. mercy.
He saved us through the washing of rebirth and renewal by the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
God still reminds us to be merciful. Number 6. Whom he poured out on us generously through Jesus Christ our Savior. Hallelujah.
Amen.
Nikitoka hapo, nataka niende katika, I want to speak about Anna and Elkanah. Maana Mungu alionyesha Hannah mercy. When God shows you mercy, it doesn't matter how you have been provoked by people. When God shows you mercy, it doesn't matter how people they have seen you are not worthy. Hallelujah.
Amen.
Hannah prayed for so much to receive her baby, Samuel. Hallelujah.
Amen.
The Bible tells me in the book of 1 Samuel chapter 1 verse 1 to 2. 1 Samuel chapter 1 verse 2. 1 Samuel chapter 1 verse 2. Hebu tuanzie hapo nyuma. There was a certain man from Ramathaim. Read for me, Pastor.
Yes, there was a certain man from Ramathaim, a Zephothite from the hill country of Ephraim, whose name was Elkanah, son of Jeroham, the son of Elihu, the son of Tohu, the son of Zuph, and Ephraimite. Verse 2. Can you attend it?
He had two wives.
He had two wives. One was called Anna and the other Peninnah. Peninnah had children, but Anna had none.
Hallelujah. Simamia hapo kwanza.
Yes.
Maandiko inasema Elikana alikuwa na wake wawili.
Ndio.
He had two wives. One was called Hannah and the other was Penina.
Ndio.
Hannah was barren, but Penina had children. Hallelujah.
Amen.
Niliposoma hiyo story nikaangalia nikaona Elikana, yes, he had two wives.
Aha.
He had Hannah and he had Penina.
Mm-hmm.
But the Bible tells us Elkanah loved Hannah so much.
Yes.
Despite Hannah was barren, Elkanah still loved that woman. Hallelujah.
Amen.
The situation of being barren haikufanya Elkanah akaweze kumchukia. Hallelujah.
Kweli.
Because I can think it's like Elkanah knew situations and circumstances are not permanent in our lives. Hallelujah.
Amen.
Have come to tell you the situation you are going through, it is not permanent. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Because the situations are not permanent.
Mm.
Mm-hmm.
It reached a time Hannah was blessed with Samuel.
Mm.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Why are you still complaining because of the situation you are going through? I have come to tell you that situation is not going to be permanent.
Amen.
The situation is not going to be permanent.
Permanent.
Amen.
The situation is not going to be permanent.
Permanent.
Yes.
There is God of Hannah who is going to make it not to be permanent.
Mm.
Amen.
There is God of Hannah who is going to make a double blessing in your life.
Praise the Lord.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Aha.
The same God says, when it is the right time, God will make it happen. Hallelujah.
Amen.
Maybe Hannah was praying and pray every day.
Mm-hmm.
And she thought not God is not going to answer very soon.
Yes. Mm-hmm.
Na Mungu akakawia. Mungu akakawia. Finally, Hannah prayed. Akaomba, alikuwa na maandiko inaniambia alikuwa anaenda kwa hekalu kuomba. Aliomba mpaka siku moja Heli akaona ni kama Hannah amelewa.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Aliomba mpaka Heli akaona huyu mama amekuja akiwa mlevi katika madhabahu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
What kind of situation ambayo imekupeleka ukaomba?
Aha.
Ukaomba kwa muda mrefu mpaka majirani wakaanza kusema huyu ni kama yuko sawa.
Amen.
May that situation you are going through, God see you.
Mm.
Amen.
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 May that circumstance you are passing through, God see you.
Amen.
Mungu aliyemuona Hana na akawaonekanie katika jina la Yesu.
Amen.
Na Hana akaendelea kuomba.
Mm.
Na akaendelea kuomba.
Mm-hmm.
Penina alikuwa kila wakati anamprovoke, anamzimanga.
Amen.
Anamuita wewe ni tasa. Alikuwa anaona ni kama hafai.
Mm-hmm.
I know there is someone somewhere here ambaye umepitia katika circumstances zenye unaona ni kama hufai mbele za watu.
Yes. Mm-hmm.
Unaona situation zimekukaba. I have come to speak with you. This message is for you because God is not going to make you to stay in that situation.
Mm. Yes.
God is not going to make you to remain in that situation.
Yes.
God is going to transform that situation to be a blessing.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
God is going to bless you soon.
Yes.
God is going to make it happen at the right time. Hallelujah.
Amen.
Because God saw Hannah praying.
Mm.
Akaona Penina akimkufuru.
Mm.
Akaona Penina akimdharau.
Yes.
Lakini ikafika wakati Mungu akasikia kilio cha Hannah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na wacha Mungu akasikia kilio chako siku ya leo.
Amen.
Amen. Mm-hmm.
Wacha Mungu akasikie kilio chako. May you have a testimony God has done it to you.
Mm-hmm.
No matter how it has taken long time for God to answer your prayers, it is a high time to stick to God and tell God, I'm going to pray.
Yes. Yeah.
No matter how I'm going to pray for long.
Yeah.
But one thing I know, if you are not done yesterday,
Mm. Yes.
Yeah.
you have not done today,
Yes.
Yeah.
there is still tomorrow. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Aha.
Bado kuna kesho. Hana, maandiko inasema Hana hakuomba siku moja.
Mm.
Aliomba kwa muda. Penina akawa na watoto na akaendelea kumchekelea. Lakini wakati Mungu alianza kumwonyesha huruma Hana, when the mercy of God came upon Hannah. Oh, hallelujah.
Amen.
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 Nguza mtu mwambie, when the mercy comes upon your life.
When the mercy of God comes upon your
When mercy comes upon your life,
Oh, when the mercy comes upon your life,
life. When the mercy of God
when the mercy comes upon your
something
comes upon your life.
life, something must appear, something must happen.
is going to happen. Hallelujah. Something is going to happen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Something is going to happen in your life.
Yes, yes.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Waka Elikana, maandiko inaniambia Elikana alikuwa, let's continue, tusonge kidogo.
Mm.
In that book of First Samuel, let's still go, peleka mpaka verse 9, songa to verse 7. Pastor Muti, you can read for us.
Yes, the Bible says, verse 9, once when they had finished eating and drinking in Shiloh, Anna stood up. Now Eli the priest was sitting on his chair by the doorpost of the Lord's house. Uh-huh. In a deep anguish, Anna prayed to the Lord, weeping bitterly.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm.
The Bible tells me Hannah prayed deeply, weeping.
Yes. Yeah.
There is time it reaches when you feel it's like you just need this God to do something in your life.
Mm-hmm. Yes.
That is the time you just pray deeply.
Yes.
When the situation and circumstance have pressed you down, that is the time God comes.
Mm-hmm. Yeah.
When you feel it's like umefika mwisho, that is the time Mungu anaingia katika maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Hana aliomba, akafika mwisho, akaona ni kama amefika mwisho, Mungu akasikia kilio chake.
Amen.
Oh Jesus, may your prayer be answered.
Hallelujah.
May your cry, God see it and answer it in your life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to give you a testimony. One happened in my life, 2020. When it was Corona time, my son got sick. Na tukalazwa pale Shalom. My baby was very sick. The doctors were just treating him. Walisema it's blood infection. Then we stayed from Monday up to Friday akiwa bado mgonjwa. That Friday, I remember some church members came to visit me. And I think devil was not happy. Unaona washirika wanapokuja wanaomba nawe pamoja, shetani anasema, hey, hata Mungu ameanza kushuka hapo. And that was the time my son received healing. Hallelujah. Nilishangaa sana kuona mtoto wangu ameconfess. I never know what is confessing kwa mtoto. Niliona hiyo siku. Then nikaona mtoto ameconfess na akazirai. Nikambeba nikampeleka kwa daktari mwenye alikuwa pale, nikamuuliza ni nini atendeka kwa mtoto wangu? Akaniambia mtoto ameconfess. Mtoe hata hiyo pampers yenye ako nayo. Hallelujah. My son was 3 years, but alirudi akakuwa anafungwa pampers. Hakuwa anakula chochote. Then my son akaconfess na akazirai. I called as a woman mwenye alikuwa hapo, nilifikiri venye anatetemeka na ameconfess ni baridi anasikia. Ni baridi imemuingia because nilikuwa nimembuyia yogurt na chips. Na alikuwa hajakula hizo siku zote. So when my son aliconfess na akazirai, nikaona sasa hapa huyu ameenda. Daktari akakuja akampima temperature akaona imepanda na akakimbia. You know, mtu anaweza fanya kitu mpaka tension yako ukashikanisha, there's something is not going good here. So the doctor ran akaniachanisha na mtoto hapo.
Nikaita mwanamke alikuwa hapo, nikamwambia kuja niwekee hii maji moto kwa kikombe nipe mtoto. But when I was there, I felt strength from above. I felt some power imeniingia katika mwili wangu. I never shouted to cry. And I saw my son, it's like amekufa. Nilienda nikafungua ule mtoto pambazi, nikaona it is not good. Nilimchukua nikamfunga na hizo leso za OC za kitanda na nikamshikilia na nikakaa chini. Nilimfungilia kwangu venye nimekaa hivi venye hata mtu hatamtoa hapo. Because I wanted to call God. Hey, hallelujah. There is a situation, there is a time. Inahitaji wewe ukamwite Mungu wewe peke yako, si watu wengine.
Amen.
There is a time the situation comes, you need to call God by yourself. Hallelujah. There is a time you need to call God for your rescue. Hallelujah. I started to pray for my son. I started praying for my son. I called God. I remember I was praying in tongues. Hallelujah.
Yes. Mm-hmm.
Then the doctors came. They found me praying for my son. And the prayer was on a high. Hallelujah. Kuna wakati unahitaji kuita Mungu. Unapenya na unapenya kabisa. I remember the doctor was telling me, umeanza kufunga milango za kifo. Hallelujah. The Bible tells us we have the power.
Yes.
Hiyo siku ndo nilijua Mungu anangojeanga tu umuite. I said, God, may you block the doors of death and open the doors of life for my son again. Hallelujah.
Amen.
And that prayer worked. My son alifungua macho akaanza kunipanguza machozi because I was crying when I was calling God. Then the doctors grabbed my baby. Wakaanza kusema, hey, amefufuka. Amefufuka. Hallelujah.
Amen.
That is the time nilijua Mungu anangojeanga ukamuite.
Yes, yes.
Mungu anangojanga umwambie kitu moja unataka akufanyie. And God healed my son. And I received a testimony. God is God who revives. It is not a history God revives. I saw it in my life. He revived my son. Hallelujah. What if I could have started running and saying, my son has died? That is the time the devil could take the chance to kill my son definitely. Hallelujah. But I needed that strong faith to pray. Hallelujah. May you start praying in that situation. May you start calling God in that situation. Usisinzie, usiongope. Usianze kupiga nduru ya kulia mbali, muite Yesu. Hallelujah.
Amen.
Usiache hiyo situation ikakuweke chini. Usiwache hiyo situation ikakufinyie chini. Bali amka na ukamwite Mungu maana atasikia. Hallelujah.
Yes, yes. Amina.
God answers our prayers. Hallelujah.
Yes, yes.
That is the time I realized God waits for that time to hear our cry. I want to read the book of Isaiah 60, verse 22.
Isaiah.
Isaiah chapter 60, verse 22. Hallelujah.
Amen. Isaiah 60. Oh. The least of you will become 1,000. The smallest a mighty nation.
Mm-hmm.
I am the Lord. In its time, I'll do this swiftly.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hata kwa undogo wako.
Mm-hmm.
The Lord will make it happen at the right time.
Mm.
That is the message I want to pass to you.
Yes. Yeah.
Hata zaidi ya kupitia, hata zaidi ya kuzimangwa, hata zaidi ya kuongelelewa, hata zaidi ya kuonekana ufai.
Mm. Yes. Yes.
Mungu anangoja that right time akaweza akatende.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
May God revisit you again in that situation.
Amen.
May God revisit your situation and make it to happen at the right time.
Amen. Yes, yes.
Hallelujah.
Amen.
And make it happen at the right time.
Amen. Mm-hmm.
Tulia na ukajue Mungu ni Mungu katika maisha yako.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Be still and know that God is your God.
Yes.
Hallelujah.
Yes, yes, yes.
Let's be still and trust this God, because he's going to do something.
Mm-hmm. Mm.
The expectation you are expecting, it's only God can do it in your life. Hallelujah.
Amen.
Remember, Hannah prayed and God gave Hannah the son who is Samuel.
Yes.
At the right time. Hallelujah.
Amen.
Maandiko yananiambia katika hiyo kitabu bado nikiongelea kuhusu Hannah, Elikana alikuwa anatoa sacrifice. Kila mwisho wa mwaka alikuwa anaenda kutoa sacrifice. And the Bible tells he used to give sacrifice to Penina and the kids. He used to give Hannah the sacrifice also.
Amen.
But he used to offer a double sacrifice for Hannah because he loved Hannah. Hallelujah. Unajua Mungu si kama mwanadamu. When he has mercy on you, things are going to happen in double. Hallelujah. It doesn't matter how the situation has tormented you. There is somewhere you are needed in that situation. If Hannah was not barren, Penina hangemchekelea na akaone nguvu za Mungu. Hallelujah. So the situation of Hannah meant Penina to know there is God who can open people's womb. Hallelujah. That situation you are going through, there is somewhere with that situation you are needed. Hallelujah. Kama huko kazi kuna mtu anahitajika mahali anataka mtu amwandike. Hallelujah. That situation, there is somewhere you are needed because of your situation. Usione ni kama Mungu akutazame. Usione ni kama Mungu ajui uko kwa situation fulani. But he's just here to tell you that situation you are in, there is somewhere you are needed, my Father. Oh, Jesus. Hey, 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 hey. I had a testimony of a woman somewhere tulikuwa kwa chama. And that is the time nilijua watu wanaweza wakakuchekelea, wakakubeba vibaya, na kumbe unangojewa mahali. There is this woman aliolewa mara tano and she was barren. Every family alikuwa anaolewa kuwa anapata mtoto. So finally akabeba virago zake akarudi kwao because hakubaliki mahali. Hallelujah. May your rejection bring blessing in your life. Hallelujah. May your rejection point bring blessing to, oh, Jesus. May that situation, when it reaches to a point you are rejected, may that time God appear in your life. So the woman akabeba virago akaenda kwao. Alipoenda kwao akatoka akaenda sokoni. Bali tu akapanda gari. Wakaingia, mwanaume mmoja akawa ameingia, wamekaa naye wakaanza kuongea, wakaongea, wakafika mahali wakanunua kinywaji wakakunywa. Waliongea sana. The man alikuwa bibi yake amekufa, hakuwa na bibi, but alikuwa na watoto wakubwa. So akamwambia, na kwenyu ni wapi? Akamwambia kwetu ni mahali fulani. Akamwambia, na si ukienda huko unitafutie. Hii story inakuanga funny. Ukienda huko nitafutie mwanamke ako tasa. Maana mimi niko na miaka 58 na siwezi hoa mwanamke tuanze kuzaa. Hallelujah. The information ilifikia mwenye alikuwa anataka. Hallelujah. Then the woman akamwangalia, God has come. I am the barren woman. Na hakumwambia. So waka exchange numbers na akaenda. Remember, the woman was 50 years. You know, when you are 50 years, you are not joking around with people. It's a time you are very straightforward. It's a time you are serious. But this woman wanted to know if this is God. Akaenda akakaa, akafikiria, ule mtu nitamjibu aje kama mimi ndio tasa? Then namba ya simu ya ule mtu ikapotea kwa simu. Hey, shetani ashindwe. When you are time to get your blessing, shetani anaingia anataka kuconvert. May the spirit of confrontation iondoke katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Whoever wanted to, anayetaka convert your blessing, may he defeated in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Lakini muda ikaenda. After almost 6 months, the man Akakumbuka, why did this woman hakunitafutia tasa na nilimtuma? Akaenda akascroll, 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 akascroll. Akatafuta ile namba ule mwanamke akampigia. Do you remember Haman tulikuwa kwa gari tukaongea nitafutie tasa? It is me. Umepata tasa, nataka bibi. Akamwambia namba yako ilipotea. But now you are talking to the woman you want. I am the barren woman. Hallelujah. After the age of 50 years, I've come to say there is no a permanent situation in our lives. Hallelujah. Whatever you are just going through is just a circumstance. It is not permanent in your life. God is going to take it to another level in your life. God is going to make a way for you to come out of that situation. Hey, the man akamuuliza, why did you not tell me that time? Akamwambia, I wanted to pray God. I wanted to know whether it is the right time for me. Hallelujah. That's why I'm saying, in that situation you are, there is somewhere you are needed in your situation. Hallelujah. Kuna mahali unahitajika kwa hiyo situation yenye huko. Maana hiyo situation yenye huko, kuna mahali unahitajika ukiwa yenye huko. Hallelujah. It doesn't matter how the situation is complicated. It doesn't matter how the situation have taken long. There is somewhere you are needed with that your situation. Oh, Jesus. Hallelujah. Maybe you are sick. There is someone is there to pray for you to be healed. If he has a power to pray for the sick. Angeombea nani kama ungekuwa mgonjwa? Because the power of healing is being needed for someone who is sick to be prayed to get the healing. Hallelujah. So the situation you are going through, it is not going to be permanent, because there is somewhere you are needed with that situation. And when you are needed in that place, it is the high time your situation is going to be resolved. Hallelujah. Hallelujah. Tulia na ujue mimi ni Mungu wako. Tulia.
Tulia
Hey.
mimi ni Mungu wako.
Tulia, tulia na ujue mimi ni Mungu wako. The Bible tells me in the book of Psalms 127. I have a testimony over there. Hallelujah. Psalms 127. Hallelujah.
Macho yangu
Hallelujah. Psalms 127.
tazame milima.
I have a testimony in Psalms 127.
Psalms 127. Unless the Lord. Verse 1, the Bible says, a song of ascents of Solomon. Unless the Lord built the house, oh my God, the builders labor in vain.
Hallelujah. Woo! Yes.
Unless the Lord watches over the city, the guards stand watch in vain.
Ehe.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hakuna maandiko hata moja ambayo imeandikwa katika Biblia itapita bure. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes. Amen.
Every word in the Bible, it will come to pass in our lives.
Amen.
I used to hear this verse, but I never realized one time it's going to happen in my life. And I have a testimony in that verse. I left my business door open the whole night. I don't know what happened. My business iko na mlango wa kwanza na iko na mlango wa pili. Na hiyo ya kwanza nilikuwanga nafunga tu na chapi because it's locked. So that day nikaamka, nikasema nataka kwenda kuweka pesa kwa M-Pesa. I wanted to send someone pesa ya chama. Then nikafungua mlango, nikarudi. Then nikaiacha ikiwa open. Then something ikaniambia toka kwanza uende kwa duka then urudi. Katoka kuenda kwa duka na nikabeba kufuli nikafunga mlango wa nyuma. Na mlango ikalala ikiwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey, hey. Unasemanga mnajilinda, Mungu ndiye anatulinda. The other morning, that is the time, hiyo ndio siku ninalalanga naamka saa 4. Ndio nijue Mungu analinda. In fact sikuwa najua. Then the next morning nikakaa kwa Nikakuja kazi saa 3. Then I came with my two sons. Nilifungua kufuli hivi mlango wa kwanza, kwani mlango mbona iko wazi? Nikaangalia. Ai, nikaambia my son, something is not good here. Unajua nilifungua macho hivi nikaona it's like sioni kama vitu ziko hapo. Nikauliza kijana wangu, hii ni machine? Anaambia, kile kitu, hebu enda kaite Gloria mwambie mlango iko wazi. Then Gloria alipoitwa babake pia akaamka. Ati mlango ya biashara iko wazi. How? Hey! Maandiko inasema kama sio Mungu anayelinda mji, wanaolinda watafanya kazi bure.
Wafanye kazi ya bure.
Haleluya. Mungu alilinda kazi yangu siku mzima. Then masaa jioni hivi wanawake wengine wanakuanga wa klabu wakaniuliza, "Hey, Mama Gloria, kwani leo uliamua unafanya kazi kama wakishita amefungua mlango?" They never knew I was not there. Everybody knew I was there. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alilinda mpaka wakaona niko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hey! And I remember ukiacha besheni ya kupiga duster chokora anapitanga nayo. Lakini hiyo siku wezi hawakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu alilinda.
Because this verse is for us.
Amen.
Maana hii maandiko imeandikiwa sisi na lazima itimie katika maisha yetu. Hallelujah.
Hallelujah.
Nilikuwa nasikia akiniambia walevi walikuja wakakaa hapo. Ako hapo hivyo wakakaa.
Wakalinda.
Wakasema, "Hey, fundi leo anashona kama amewakisha amezima taa.
Hey.
Hey, fundi leo halali."
Wacha tu.
Na Mungu amefunga macho maana amelinda kazi yangu. Hallelujah. Why are you troubling yourself and God is your protector? Hey! Mbona unajisumbua na Mungu anakulinda? Hey, Mungu hakumalizana na mimi. It's like nilikuwa bado na doubt. Hiyo ikapita hivyo. Juzi tu hata hana. Nikaacha tena hivyo. My son came akiwa mgonjwa. Then I think mambo zikakuwa mingi. Nikachukua my son ako grade 6. Alikuwa mgonjwa analia, nikambeba kwa mgongo. So nikasahau sijafunga hiyo mlango. Nilikuwa nimeweka chapi, nikaweka kufuli kwa hiyo chapi na mlango sijaweka. Nikaacha hivyo. Asubuhi nikaamka, unajua ukifungua mlango kule baridi ikipiga ama upepo ikuja inafunguka. Then nikapata tena ikiwa wazi. Then my son akauliza, "Mom tena. Kwani?" Then I remembered this verse. Nikaambia Mungu, I'm not going to doubt you anymore. Hallelujah. I'm not going to doubt your protection. Unashinda kujilinda, unasema ati wewe unajilinda ni Mungu. Mungu akakuachilia siku moja hivi hata huwezi fika mbali. Unabeba pesa yako unasema, hey, hebu nifiche hapa nisiibiwe. Mungu asipoilinda huwezi wataiona ikiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana wanaokushika na dawa hivi maana wamesiona. Lakini Mungu akiwa mlinzi wako hawatasiona. Bwana Yesu asifiwe. Let's trust in this God is our protector. Let's trust in this God is our protector. Amen. Huyu Mungu ndiye anayetulinda. Hata kama wangekuwa analinda, kama si Mungu analinda, wangekuwa anafanya kazi bure. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey. Hey. I thank God for this God because he's a God anayetenda wakati unayofaa. Gideoni akamjaribu Mungu. Alipomjaribu Mungu akamwambia, kama wewe ni Mungu nataka. Akachukua pamba na akaweka. Na akamwambia Mungu, nataka kujua kama ni wewe. Na akamwaga maji kando ya hiyo pamba. Akamwambia Mungu, kama ni wewe Mungu, nataka niamke asubuhi nikuje nipate hii maji imesonga, imeingia katika hiyo pamba. Kuna mtu ambaye ako kama Gideoni venye alifanya. Gideoni akaamka kesho yake, akaenda akaamka akapata ile pamba, ile maji imechukuliwa na ile pamba. Bado hakuamini Mungu. Akamwambia tena Mungu, kama ni wewe Mungu, na kuomba tena ukaitoe hii maji iliyoko ndani ya pamba ikasonge tena kando. Kaenda akalala. Akaamka kesho yake akakuja akapata tena ile maji imetoka kwenye pamba imetoka nje. Haleluya. Gideoni akaamini kweli Mungu yupo.
Kuna watu wamejaribu Mungu. Kuna watu wamekosa imani. Kuna watu wamekosa kumwamini Mungu. Lakini wanaomba kila siku. Lakini hawajapea Mungu kumwamini. The Bible tells us, let's try this God. Gideon alipomjaribu Mungu, Mungu alimthibitisha kama yeye ni Mungu. Umepitia mambo gani ambayo unasema unataka kuona kama Mungu anatenda? Umepitia mambo gani ambayo umeona ni kama Mungu hajatenda? It is a high time to call this God and involve God in your situation. Hallelujah. I want to tell you why I called myself testimony. 2016, I got sick. I became very sick. My heart started to fail because of high blood pressure. Na ikafail kabisa, nikaenda Kenyatta. Nikaambiwa my heart is enlarged. Bwana Yesu asifiwe. I thank God because at that situation, at that point, that was my transformation. That was my turnaround to Christ. That was the time I remembered God is there for me. That is the time I saw God doing it in my life. Hallelujah. The situation of sickness made me to realize God was there for me. Maana maandiko inasema hata katika mapito yako Mungu alikuwa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa ameniona na akajua ukipitia haya na ufike mahali fulani utaniamini kwamba mimi ni Mungu. Nikaenda Kenyatta, nikarudi nikiwa natembea pole pole. The doctor said my heart is enlarged. And if they are going to give me the medication and the medication is not going to heal me, they are going to send me to go and do a heart transplant. Woo! Hey, niliona bwanangu amechoka. Where are we going to do the heart transplant? India. Pesa ya kwenda India itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. At that point nikarudi nikamwambia Mungu, Mungu nataka ukaniponye. Mungu nataka ukaniponye. Na nikamwahidi utakaponiponya nitafanya kazi yako. Hallelujah. There is a time you need to trust in this God. There is time you need kuahidi Mungu kile utakachofanya. Maana sisi wanadamu tunatendewa na tunapotendewa tunasahau. May you never forget what God has done in your life. May you never forget what God has done in your life. I remember after coming from Kenyatta, I became so sick again. Nikaona mpaka hata dawa sifanyi kazi. Nikaamka. Nikainuliwa, nikawekwa kwa kiti. That is the time I prayed. Nikaambia Mungu, kama ni mapenzi yako Mungu, nife niite saa hii nije nikaimbe na malaika. Lakini kama si mapenzi yako nife saa hii, Mungu nipe kuishi, na nitakapoishi nitafanya kazi yako. Hallelujah. Hey! I felt a very big stone coming out of my chest. I felt some power in my life, in my heart, in my body. Then I received a healing in my chest. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu shangwe. Maana huyu ni Mungu anayeponya. Anakusubiri tu kaweze kumwambia jambo. Anakusubiri tu kaweze kumwambia utafanya nini. Hana kaambia Mungu, utakaponipa Samueli nitampeleka katika madhabahuni mwako. Yee, haleluya. Nami nikaambia Mungu, utakaponiokoa, utakaponiponya mimi, nitakutumikia, nitafanya kazi yako. Sikuwa najua wakati ni kazi gani nitafanya. Woo! Then I obtained mercy from God. Oh Jesus, God healed me. Nilienda Kenyatta, daktari wakauliza, who did this scan? Who did this x-ray? Because we can't see. We can't see the problem she had. We can see a person who is very well. We can see a woman who is very healthy. Bwana Yesu asifiwe. I remember when I was coming from that place, doctor told me, at your age, we have never seen someone get a complication of her heart at this age.
Shida hati inaanzanga mtoto akiwa mdogo. Nataka ukaenda ukamtafute Mungu. So nilipotoka pale nitoka nikijua the complication I'm carrying, it is not a complication I'm supposed to have. It is not a complication supposed to be with me. Hallelujah. I have come to speak with you right now. The situation you are going through, it is not a situation you are going to accept. It is a situation you are supposed to reject. It is a situation you are supposed to say, enough, it is enough. I am involving God in my life because this is not me. This is not my situation. I am going to deny this situation and call God to heal me. I am going to call God. I am going to deny this situation and allow God to move it to another territory. Hallelujah. Why are you not denying that situation to allow God to move you to another territory? Hallelujah. Because I refused the sickness. God gave me the healing. I went there and I realized I was healed. Then I came and told God, thank you for your healing. Now give me the ministry you want me to do. Oh, Jesus. I started the ministry of singing. I went and told God, I have come again to say thank you. May God give you a testimony. May God give you a testimony through that situation you are going through and make you to move to another level. May God give you a testimony through what you are going through and make you a testimony and make you a testimony through your situation. Because the situation and circumstances, my Father, they are not permanent in our lives. Hallelujah. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Pigia Yesu shangwe. I thank God because He's a God of healing. I thank God because He's a God of healing. Tusimame tukaweze kumwambia huyu Mungu akashuke katika maisha yetu. Na kama uko na imani ambayo unaweza muamini Mungu, ambia Mungu, katika situation yangu ninakuita.
Hallelujah. Nandala bayande. Oh,
Hey,
wewe niwe Baba.
we want to see you. We want to see you now. We want to see you face to face.
Want to see you. Hallelujah.
Oh God. Hey. Oh Jesus. Twende mbele za Mungu tukamwambia tunataka kumuona.
We want to see you, Lord,
Twende mbele za Mungu tukamwambia tunataka kumuona katika maisha yetu.
in our lives, Lord.
I have come to pray for you.
Every day, Lord.
Mwenye umepitia mapito.
Our present help
Because God is God our refuge.
in the days, Lord, in the days of Jesus, my God, our faithful God, King of glory.
God is God is going to rescue you. We want to see you, God, in our lives, your glory. My Father, I've come to pray for someone who is going through a situation.
Ripakatarababos,
Whoever is barren, my Father, in the womb, my Father, let your Holy Spirit guide you.
yendalababaya, yendelebeke. You are the Lord.
Whoever is sick, my Father, may God see you, King of glory.
Rikatalababozekete. My Lord, my God.
Wewe unayepitia katika mazito, wacha na Mungu akashuka katika maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, nakuomba ukaachilie uwepo wako katika watu wako.
Yekatalamazekete.
In the mighty name of Jesus.
Imakotolobo.
Oh, rakatarabozeketererebayande.
You are the Lord, our God, our Maker.
My Father, may you take the barrenness to your people.
You are the Lord, our Maker, dear Lord.
May you take the barrenness there from your people.
You are the Lord, God, our Maker.
Ondoa utasa wa pesa katika watu wako. Ondoa utasa wa kimwili katika watu wako Masia.
Rikatalamazeketelababos.
Ondoa utasa katika watu wako Masia. Wacha wakajua wewe ni mponyaji.
Zekatalamazekelebeke.
Mungu ulioniponya na kuomba ukawaponye sasa. Yeyote ambaye yuko na maumivu kamponye. Yeyote ambaye anapitia Yesu kamuone.
Rikatalabababariska.
In the mighty name of Jesus.
You are the Lord.
We thank you. In Jesus' mighty name.
We give you praise, Lord.
We thank you, Lord.
We give you all the glory, mighty
Thank you, Jesus.
Emakuzivayana.
We want to see you, Lord. We want to see you, Lord, in our lives. Inawezekana uko hapo na unasikia ni kama Mungu hajakusikia. Huu ndio wakati anaenda kukusikia. Huu ndio wakati anaenda kutenda jambo katika maisha yako. May God who healed me come in your lives.
Jehovah God.
May God who gave me this mercy come in your lives. Oh, Let the Holy Spirit flow in your lives. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus.
You're seated at your table.
We worship you, Lord.
Lord,
We bless your name, Lord. Thank you, Jesus.
We love you, Lord.
We worship your name.
We love you, King of glory. We love
Amen. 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 Praise God.
Amen.
Can I hear amen?
Amen.
Can we take our seats? And I want us to give a good hand clap for our sister Winfred. Thank you. Thank you. Thank you so much. Yeah, I know the message. Sometimes it comes in ways that it seems not to be the way you intended. But then I will tell you, if you listen to her so carefully, very keenly, I mean, I'm sure you not really take God for granted. Because I believe even what she's talking about, she's deeply wants to share the love of God with us. And in that, even ways that she's able to really make us understand. And that's why I wanted us to really look at it in a way that sometimes when you hear testimonies of what the Lord is doing, I'm sure there are also many of us here who also have gone through a lot, who are going through some situations. So don't look at her as the person, don't listen to the way she's speaking it, but just what the Lord is able to do with her. And that's the Lord can do it in your life. I mean, to me, that's the most critical thing. That many of us here have labored with sicknesses for long. Some of us have gone through difficult situations. But she was speaking about mercy. And as I say, that the Lord our God is the only one who is not very stingy with his love. I don't know whether you heard what was there in Ephesians 2:4. That is God who abounds in love and is rich in mercy. So he's not very stingy as men would do with his mercy. If he decides to handle and deal with you, regardless of your education, regardless of your background, he will work with you so that you might become a blessing, you can become a testimony to a generation. So I think to me that's what you need to go reflect about what God can do. As it were in the days of even Elkanah and Anna and all those things, God is still at work. I mean, that's a message I'm carrying home today. That regardless of what you've gone through, whether maybe you've been abandoned at some point, you lost relationships, business, or any opportunity in life, you can still collect, carry the remaining pieces and run and cry for mercy. And tell God that you, Jesus Christ, you are the great physician. You can bind me once again and I can become something. So cry to him for mercy. I believe he'll be able to deliver you. Yeah, because I think in somewhere in Isaiah 6:53, it said that who has believed our message and to whom has the arm of the Lord been revealed? He grew up from a dry soil, like a tender shoot. He didn't have the majesty. So sometimes message come in a way that you hardly believe it. But for sure, it does so much. And that's what Christ did. Praise God. So I want us to bring this to an end because of time. And one is to thank God because our opportunity to have a meeting and to have our services. Yesterday we had traveled to where? Eldoret, a place called Soi. Quite a big team. I think we were more than 10, almost 15, if I'm not wrong. And yeah,